Na anatakiwa awatumikie Waislamu. Kwa hiyo tumewateua tukiwaamini kwamba mna uwezo wa kuwasaidia Waislamu katika ngazi zenu, mna uwezo wa kulisaidia baraza katika ngazi zenu. Leo mfano tukiangalia, tuna hili balaa kubwa au mtihani mkubwa ambao umeingia katika ulimwengu wa COVID-19, coronavirus. Viongozi wa juu walio juu yenu wanawategemea sana mashehe wa kata. Mashehe wa kata mna nafasi kubwa sana ya kumsaidia Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, kulisaidia baraza letu la ulama, kusaidia baraza la mashehe mkoa wa Dar es Salaam na shekhe wa mkoa. Nyinyi ndio wasaidizi wetu ili kuhakikisha kwamba coronavirus haenei tena katika jamii yetu, kwa kufuata zile taratibu ambazo wataalamu na Wizara ya Afya imetuelekeza. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuruhusu misikiti na nyumba nyingine za ibada watu waendelee kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huko tunakoelekea sasa huenda ukafika wakati misikiti yetu ikafungwa. Hatutiani hofu, lakini bado watu wanazembea taratibu ambazo zimeelekezwa na Wizara ya Afya. Na mimi napenda kupitia mkutano huu kuanzia sasa ni washauri maimamu misikitini, kupitia kwenu mashehe wa kata, tuanze sasa kukaa misikitini kwa hatua, angalau ile mita 1 inayosemwa. Tuwasikilize wataalamu wetu. Misikiti yote ya mkoa wa Dar es Salaam tuanze katika ibada kukaa mita 1, kuwe na distance kati ya mtu na mtu, kama tulivyokaa leo hapa. Nyinyi ni mashehe wa kata zote, na kila kata kuna misikiti, na misikiti hiyo iko chini yenu kama kata. Msikiti ambao hautafuata maelekezo haya, ambayo ndiyo maelekezo ambayo Wizara ya Afya inashauri, wewe wasiliana na serikali yako katika eneo lako kwamba msikiti fulani watu wanaingia hawanawi mikono wala hakuna sanitizer. Sanitizer inaweza kuwa ni ghali na si rahisi watu wote wakawa nayo, lakini maji tiririka na sabuni, hakuna msikiti ambao unashindwa. Sasa msikiti ambao hauna ndoo ya maji tiririka, hauna sabuni, waone viongozi wake washauri, na wakikaidi, toa taarifa kwa mamlaka serikali katika eneo lako kwamba sasa hivi si maskhara, hali inaendelea kuwa mbaya, hali inaendelea kuwa mbaya, na sisi kama mashehe wa kata tulisimamie hilo. Maimamu tuanze hivyo, japokuwa ni jambo gumu sana kwa watu wetu, ni jambo gumu sana. Sheikh Abbas, msikiti wako wa Mtoro ni mkubwa, anza kuwaambia Waislamu hali tunayokwenda nayo sasa si hali, na wala pia jamaa haitakosekana kwa dharura hiyo. Si kwamba kifikihi kwamba hukumu ya jamaa itakuwa imekosekana, la, haitakosekana. Tutasali katika distance hiyo na zile fadhila za jamaa zitapatikana pia. Kwa hiyo tuanze sasa kwa misikiti ya mkoa wa Dar es Salaam kuswali kwa kukaa hatua kadhaa. Tuendelee tusipeane mikono, tuendelee tusikumbatiane.
Hali imekuwa mbaya sana. Siwatishi na wala si jukumu langu kuwatisha, lakini tunachotaka ni kufuata yale maelekezo ambayo wizara inayotoa. Juzi mmeona tukiwa na Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mufti katika mkutano, walialikwa viongozi wachache sana, na tulikaa watatu watatu katika meza au wanne wanne. Mufti na Mheshimiwa Waziri wa Afya walikaa kama nilivyokaa hapa na Sheikh Abbas, kulikuwa na distance, na maaskofu na mashehe tulikaa hivyo. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba na sisi tunatakiwa tukae hivyo kama walivyokaa mashehe pale wa wilaya na kama tulivyokaa sisi. Ufike wakati kwamba ni lazima tutii mamlaka, kwamba hali ambayo tunayokwenda nayo sasa si hali, na sisi kama viongozi tuisaidie serikali, tuisaidie serikali. Katika misikiti yetu tuwe na utaratibu huo sasa, na msikiti ambao hauna maji tiririka, watu hawaweki maji tiririka, ni vizuri ukazuiliwa hata watu wasiingie msikitini. Ni lazima maagizo ya wizara yafuatwe, maagizo ya serikali yafuatwe. Lazima tuvaane na sababu, na huo ndio Uislamu wenyewe. Tuvaane na sababu, tufuate yale maelekezo ambayo serikali yetu inaelekeza.